Hujambo na karibu msikilizaji wa Jumuiya ya Kiswahili Media kwenye taarifa yetu ya habari leo Ijumaa tarehe 4 Septemba mwaka wa 2020. Hizi ndizo habari zetu kwa mukhtasari. Mwanariadha wa Kenya Philip Cheruiyot Kangogo apigwa marufuku na kitengo cha maadili katika riadha. Uchaguzi wa washika bendera katika chama cha NRM eneo la Kigulu Kusini yahairishwa baada ya mgombea kufariki. Hakuna nchi inafaa kuchukulia kuwa janga la korona limeisha, yaonya shirika la afya duniani. Taarifa kamili. Mwanariadha wa Kenya wa masafa marefu Philip Cheruiyot Kangogo amepigwa marufuku ya miaka 2 na kitengo cha maadili katika riadha kwa kukiuka sheria ya kutumia dawa za kulevya. Kulingana na kitengo hicho, Kangogo amepigwa marufuku baada ya kupimwa na kugunduliwa kutumia aina ya dawa ya Hygamin ya kuongeza nguvu. Chembe za dawa hizo zilipatikana pale alipopimwa damu kabla ya mbio za Cracovia zinazoendelea mjini Poland. Maabara ya WADA mjini Warsaw ilihakikisha matokeo hayo. Uchaguzi wa washika bendera katika chama tawala cha NRM eneo bunge la Kigulu Kusini imeahirishwa baada ya mgombea Stephen Wako kufariki katika ajali ya barabarani jana Alhamisi kwenye barabara ya Iganga ya kuelekea Jinja. Ajali hii ilitokea baada ya gari aliyokuwa akiendesha kugongana uso kwa uso na lori la mizigo. Wako alikimbizwa hospitali kuu ya Jinja alipokata roho. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha NRM eneo hilo Abubakar Walubi, uchaguzi umeahirishwa kwa sababu ya mazishi. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa tahadhari kuwa hakuna nchi inafaa kuchukulia kuwa janga la korona limeisha. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kuwa nchi zinafaa kuendelea kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo hatari na kuokoa maisha ikiwa watataka kufungulia biashara na kurudia hali ya kawaida. Dr. Tedros ameongeza kuwa nchi zinastahili kuhakikisha kuwa mipango husika inawafikia hata wazee na wasiojiweza. Idadi ya maambukizi ya COVID-19 duniani inakaribia milioni 27 huku idadi ya vifo ikiwa imefikia 870,000. Mwisho wa taarifa. Asante sana kuungana nami, nimekuwa wako Salah Ibrahim. Hadi wakati ujao, kwa heri.
Jumuiya Kiswahili Media ina leseni kutoka kwa Tume ya Mawasiliano ya Uganda, UCC.